Hatimaye jambo letu limekamilika. Meli ya MV Mwanza hapa kazi tu tayari imekwisha ingia katika maji. Lakini nataka nikukumbushe tu mtazamaji, kabla ya kukuletea kipande kizima kinachoonyesha hatua ya kwanza ya uundwaji ya meli hii ilipofikia sasa, hebu nikupitishe hapa nikukumbushe kidogo.
Mtazamaji, meli hii ililetwa kama vifaa. Haikuja ikiwa kama meli, badala yake vilikuja vifaa. Engine ilikuja kama engine na bodi zilikuja vipande vipande, vifaa mbalimbali vilikuja na vikaanza kuunganishwa na kujengwa na kuchomelewa na kuunganishwa katika bandari ya jijini Mwanza nchini Tanzania. Kampuni ya Gas Tech ya kutoka nchini Korea ndiyo iliyoshika mradi huu wenye thamani ya zaidi ya bilioni 107. Kifaa kimoja kimoja kilianza kuingia nchini Tanzania, kisha vyote vikaanza kuunganishwa ili kuunda meli hiyo. Unaweza kuona jinsi ilivyokuwa ikiundwa na kupitisha haraka haraka ili uweze kuona meli hii iliundwaje. Mitambo mbalimbali ilikuwepo ambapo ilianza shughuli ya kubeba vifaa na kuviunganisha katika eneo la chetezo. Hapa ni wakati meli ikiendelea kuunganishwa taratibu mpaka kutokea kwa meli kubwa kabisa ambayo ndiyo kubwa zaidi katika nchi ya Tanzania, katika meli zilizopo katika ukanda wa maziwa, lakini pia kubwa zaidi katika meli zilizopo ukanda wa maziwa barani Afrika.
Naam, huko ndiko tulikotoka. Kaa tayari kusubiri kipindi maalum kitakachokuonyesha hatua moja baada ya nyingine tangu siku ya kwanza ya uundaji wa meli hii hadi hii leo. Mimi ni Edmond Ruta Jama.